Familia ya Mungu, Mungu ni mwema na kila wakati. Leo Kanisa anaazimisha Dominika ya tatu ya Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Na leo pia kanisa linafanya takaso la kwanza kwa wakatekumeni ambao watabatizwa katika mkesha wa Pasaka. Kumbe tuwaombea hao ndugu zetu walio mazingira mbalimbali wajiandae vizuri kwa ajili ya kumpokea Kristo katika mioyo yao. Tafakari yetu hii ya leo tutaigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutaona ufafanuzi, angalau ufafanuzi wa masomo, hasa somo la Injili, na baadaye tutapata mafundisho yanayotokana na masomo yetu, au hasa hilo somo la Injili au katekesi kwa lugha nyingine. Wapendwa, tukianza na hili somo la kwanza, tumewasikia wenzetu wa Israeli wapo jangwani, na kule jangwani wanafika eneo wanamlalamikia Mwenyezi Mungu, wanamnung'unikia kwanza Musa, lakini pia wanamjaribu Mungu. Wao wenyewe wanajisemea, je, Bwana yupo katikati yetu? Hawaamini kwamba kule walikotoka Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja nao. Ametoka Misri, amewapigania kwa Farao na majeshi yake, amewavusha bahari ya Shamu, lakini wanafika wakati wananung'unika. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, piga jabali na hilo jabali litatoa maji au mwamba. Wapendwa, Mtakatifu Agustino anatuambia ule mwamba ambao Musa aliupiga na ukatoa maji ulikuwa ni mfano wa Kristo. Alipiga kweli na maji yakatoka, na sehemu ile ni Masa na Meriba. Masa maana yake walimjaribu Mungu, na Meriba ni malalamiko, walimlalamikia sana, naita hivyo. Kumbe kwa mfano huu wa Mtakatifu Agustino anavyofananisha ule mwamba baada ya kuupiga ulitoa maji, na ule mwamba sasa ni mfano wa Kristo. Kristo baadaye anakuja anapigwa pia, tena anapigwa msalabani, inatoka damu na maji, inatoka damu na maji, na ni mwendelezo wa yale yale maji. Katika wimbo wa katikati tumesikia hiyo Zaburi ya 95 ambayo imetuambia ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Na alikwa tusiwe watu wenye mioyo migumu. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 alisema kwamba tatizo kubwa la wanadamu wa leo si ukosefu wa habari za Mungu, bali ni mioyo iliyofungwa kwa Mungu. Tunaalikwa tusifanye migumu mioyo yetu. Somo la pili linajibu tena kiu ambayo tumeiona katika somo la kwanza. Natuambia kwamba upendo wa Mungu umemiminwa ndani yetu, umemiminwa ndani mwetu. Upendo wa Mungu ndani ya wanadamu ndiye Roho Mtakatifu. Kumbe jibu la kiu ya mwanadamu ni upendo wa Mungu, ndio jibu lake. Kiu ambacho tumekiona somo la kwanza na ambacho tunaenda kukiona katika somo la Injili ni upendo wa Mungu. Katika somo la Injili sasa tumesikia hilo simulizi refu la Yesu na mwanamke. Katika waandishi wote wanne ni Yohane pekee, na katika sura hii ambaye anaandika simulizi refu kupita yote, hakuna mwingine. Simulizi la mwanamke na Yesu. Nampata huyu mwanamke Msamaria ndiye mwenye simulizi refu kweli kweli. Lakini pamoja na hayo, hebu tuangalie historia ya masimulizi haya. Na leo pia ni siku ya akina mama, kwa hiyo masomo haya yanaunganika siku ya wanawake duniani. Naunganika nao kuwapongeza, lakini pia kuwaombea ili waendelee kusimama imara. Historia ya ugomvi kati ya Wayahudi na Waisraeli, tunafahamu kwamba mwaka 722 kabla ya Kristo, Waashuru ambao walitawala ufalme wa kaskazini waliteka lile eneo na wakawaoa Hawa Wasamaria. Kwa kweli kizazi kilichotokea pale ni chotara. Kumbe Wayahudi ambao walikuwa kusini kule waliwaona wenzao, Wayahudi wenzao, lakini ingawa sasa wameshachanganyikana wanaitwa Wasamaria, waliwaona kwamba ni watu wasio imara, watu wanaoabudu sanamu, kizazi ambacho kimechanganyikana damu. Na tena hata sehemu za kuabudia wao waliabudu eneo linaitwa Gerizim, lakini huku kwa Wayahudi waliabudu kwenye hekalu la Yerusalemu. Kumbe hiyo tofauti ilikuwepo. Sasa Yesu anamtokea huyu mwanamke, anakutana naye. Mwanamke anamkuta Yesu kwenye kisima, aenda kuchota, yapata saa 6, Yesu yuko pale, ana kiu, anakuja anamwambia, nipe maji ninywe, nipe maji ninywe. Tofauti ukiangalia hizi zilikuwepo ni kubwa. Mara nyingi Wayahudi hawa walikuwa na ubaguzi. Kwanza waliwabagua wa Samaria, waliwabagua mno. Tena wakati mwingine wanaume walisali kabisa kwamba Mungu nakushukuru kwa kuniumba mwanamume, nakushukuru kwa kuniumba mwanamume, mimi sio mtumwa, mimi sio mtu wa mataifa. Walimshukuru kwa kuumbwa vile, wala sio mwanamke. Kwa hiyo walikuwa na dharau ile. Lakini pia hawa hawa Wayahudi wakati mwingine walijisemea wenyewe, na ikitokea labda anapita njia fulani, alikuwa na uwezo wa kupinda au asikutane na Msamaria, anajificha asikutane naye huyo Msamaria. Kuna hawa Mafarisayo wakati mwingine walikuwa wanafumba macho wasije tu akaonana na mwanamke Msamaria, ubaguzi wa hali ya juu sana. Lakini vile vile hata njia ambazo zilipita eneo ya Samaria hawakuweza kuzipita. Mfano katika Injili ya leo tunamsikia Yesu na wanafunzi wake wanatoka Yudea wanaenda Galilaya. Yudea ni kusini, Galilaya ni juu, wanaenda kule. Njia ya kupita, kuna njia moja kwa moja, lazima upite Samaria. Na ukipita Samaria ndio huo mji wa Sikari huko pale pia kuna kisima cha Yakobo. Lakini vile vile kwa sababu hawa Wayahudi wao na ubaguzi wao, wanakwepa njia ile, wanapita njia nyingine ya kupitia bonde la mto Yordani. Kwa na hizo njia, au upite ya moja kwa moja au upite ya mto Yordani. Wayahudi hawa mara nyingi hawakupenda wapite kwa Wasamaria. Na njia hii kutoka Yudea kwenda Galilaya ilitumia siku 3. Lakini kwa sababu ya ubaguzi walipita kule kwenye bonde au kwenye mto Yordani, walitumia siku 6. Chuki ni mbaya, ukimchukia mtu unateseka mwenyewe. Walikuwa wanateseka sana kwa kupita njia ile. Lakini Yesu anapita ile njia, anaenda hadi kule Galilaya na wanafunzi wake. Na anapofika hapo kwenye kisima ambacho tunaambiwa ni kisima cha Yakobo, kisima hiki kwa nyakati zile kilikuwa na urefu wa mita 32 kwenda chini. Lakini mwaka 1935 kilichimbuliwa upya na kikawa na mita 41. Kipenyo chake ni mita 2.3. Kisima kirefu. Vyanzo vya kisima hiki kilikuwa na vyanzo viwili. Kilikuwa na vyanzo viwili. Ni maji ya mvua ambayo yalifika pale, lakini pia chemichemi kilikuwa ni kirefu, kwa hiyo kulikuwa na chemichemi mle zinabubujika za kutosha. Lakini Yesu sasa anafika kwenye hilo eneo, anamwambia Yesu, anamwambia mwanamke, nipe maji ninywe, na iyapata saa 6. Pendwa, mazingira haya kila kitu kina maana yake. Kila kitu kina maana yake. Muda huo saa 6, unaweza kujiuliza kwa nini ilikuwa saa 6? Mama huyu tunaambiwa alikuwa na historia mbaya. Alikuwa ameolewa na wanaume 5 na aliye naye ni wa 6. Alikuwa na historia mbaya. Kwa hiyo wenzake walimcheka. Na pale kisimani zilikuwa zinafanyika shughuli mbalimbali nyingi tu. Watu mbalimbali walikutanika, wafanyabiashara walileta pale vitu vyao waje watangaze, wachungaji pia walileta mifugo yao wanyweshe.
Lakini wanaotafuta wachumba pia walikutanika pale kwenye kisima, na habari mbalimbali za mtaani akina mama walikuwa wanapeana katika kisima kile. Yesu sasa anaenda pale saa 6 hiyo, yeye mwenyewe ana kiu, anamwambia huyu mama, nipe maji. Huyu mama anashangaa, nipe maji? Wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, wapi na wapi? Ugomvi tulionao na ukuta tulionao kati yetu na nyinyi ni mkubwa, ni mkubwa. Lakini Yesu anavunja ukuta ule, anavunja tamaduni, ukabila, anavunja ubaguzi wowote ule, anaomba maji kwa huyu mwanamke. Wapendwa, maji haya yanayotajwa na Yesu sio maji ya kawaida. Yesu ana kiu ya kumwokoa mwanadamu, ana kiu ya kumwokoa mwanadamu. Kumbe anapomwambia huyu mama nipe maji, ni kama kwamba anamwambia nipe roho yako, nipe roho yako. Na baadaye mazungumzo yanaendelea. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anatuambia kwamba Mungu huanza wokovu wetu pale tunapokutana naye au mjumbe wake. Kitabu chake cha Yesu wa Nazareti. Tunapokutana Mungu mwenyewe au mjumbe wake, Mungu huwa anaanza wokovu wetu. Tena anaanza taratibu, anaanza taratibu, anaanza kwa kujifunua taratibu taratibu. Kwanza tunaona anajifunua kwa huyu mama. Huyu mama anamtambua mara ya kwanza kama Myahudi. Baadaye mazungumzo yanaendelea, anamwambia Bwana. Naona huyu nabii. Baadaye anamtambua kama nabii. Na baadaye kidogo anamtambua kama Masia. Na mwishoni pale tumesikia kwamba yeye pamoja na wanakijiji wenzake wanamtambua Yesu kama Mwokozi wa ulimwengu, kama Mwokozi wa ulimwengu. Kumbe kumjua Mungu ni hatua kwa hatua, ni hatua kwa hatua. Mama huyu alizipitia hizo hatua na akamjua huyo Kristo. Kuna vipengele vingi vinavyotajwa katika somo hili. Tumeona hicho kipengele cha maji kwamba nipe maji ninywe. Maana yake ni kwamba Yesu ana kiu ya roho yake, anataka muokoe. Na mama huyu anaendelea kusema kwamba wewe huna chombo cha kutekea hayo maji ya uzima, umeyapata wapi? Ni kweli kisima hiki ni kirefu sasa, kwa sasa mita 41 kwenda chini. Yale maji utachotaje yako mbali, kwa hiyo lazima uwe na chombo cha kuchotea. Lakini Yesu anajibu, mimi ninayo maji ya uzima. Ungelijua unayemuomba angekupa. Mimi ninayo maji ya uzima. Maji ya uzima haya yanayomaanishwa hapa ni maji yanayoondoa kiu ya muda mrefu, yanayoondoa kiu ya muda. Sisi tuna kiu ya muda. Mara nyingi maji yetu, mfano kama pesa, maji ya muda, umaarufu, sifa, mahusiano, mali na vitu vingine, haya ni maji ya muda, ni kitulizo cha muda. Lakini Yesu anayo maji ya uzima. Maji ya uzima ndiyo nini? Maji ya uzima ndiyo kupendwa. Mama huyu alikuwa na kiu ya upendo, alikuwa na kiu ya kusamehewa, alikuwa na kiu ya kuthaminiwa. Lakini maji kabisa, maji halisi ambayo Yesu anamaanisha ni maji yanayoondoa dhambi. Na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuondoa dhambi isipokuwa ni Yesu. Kumbe maji hayo yanayotajwa ni Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe ambaye tunamuona hapa. Basi wapendwa, kuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na injili hiyo. Tuyaone sasa mafundisho yake au katekesi. Cha kwanza tunaona kuna uhusiano, kuna ndoa ya kimungu. Mwinjili Yohane mara nyingi akiandika kitu fulani, huandika akiwa anahusisha mambo mbalimbali. Anamaanisha kile kitu cha kawaida, lakini kuna maana nyingine ya kiroho iliyojificha. Yesu anapofika kwenye kisima hiki, kama tunavyofahamu pia Wayahudi wao waliamini vitabu vitano vya Musa, vile vitabu vitano vya Mwanzo. Kumbe ujio wa Yesu kwenye kisima hiki ni kama kukamilisha agano. Anakuja kukamilisha agano. Mtakatifu Agustino anasema mama huyu aliolewa na wanaume watano. Wanaume watano anawatafasiri kama vitabu vya Musa, vitabu hivi vya Musa, vitabu vya Mwanzo, hivyo vitabu vitano anavitafasiri hivyo. Lakini vile vile tunaona kuna ndoa, tulisema kwamba wanakutanika wachumba kwenye kisima pale.
Mungu huyu anakutanika na mchumba wake, na huyu mchumba anahitaji kuokolewa roho yake. Kumbe Mungu anakutanika pale. Tunapata hilo fundisho la ndoa ya kimungu. Fundisho jingine tunaloliona hapo ni kwamba Mungu huanza kwa kuomba kitu kidogo ili atupe kitu kikubwa. Huwa anaanza kwa kutuomba kitu kidogo atupe kitu kikubwa. Kumbuka yule kijana aliyekuwa na samaki na mikate, samaki wawili na mikate mitano. Baada ya ile mikate ilipotolewa kwa Yesu ikafanyika kuwa mingi. Kumbe wapendwa, alimuomba huyu mama, alimuomba roho yake ili ampe kitu kikubwa, alimuomba maji ili ampatie kitu kikubwa zaidi, ndiye wokovu wa roho yake. Na sisi tunaalikwa vile tulivyo navyo tuvilete kwa Mungu. Ukimpatia Mungu atakupatia kitu kikubwa. Fahamu hapa kuna baadhi ya mashemasi na mafrateli wamesoma, wana digrii zao. Mtu yeyote asikwambie kwamba umepotea njia, ilete kwa Mungu, ataibariki na itafanyika kuwa kubwa zaidi kwa ajili ya taifa la Mungu. Lakini pia tunapata fundisho jingine. Rudi kwanza kwenye wimbo wetu wa mwanzo. Wimbo wetu wa mwanzo tumeimba kwamba macho yangu humwelekea Bwana, naye atanitoa katika wavu, atanitoa miguu yangu katika wavu. Macho yangu yanamwelekea. Mama huyu ni kama vile huo wimbo unamhusu, anatolewa kwenye wavu huo, anatolewa pale, Yesu anamtoa. Nilikuwa napitia pia huo wimbo wa mwanzo, kamkumbuka padri mmoja kwa malezi haya alituambia kwamba yeye alipokuwa anasoma sekondari kule, wakimsumbua sana, hasa jinsia ya kike nyingi, alikuwa akipita pita, anakwambia wewe njoo fulani fulani, njoo tuongee. Anaambia tu macho yangu yamuelekea Bwana, anapita anapita, macho yangu yamuelekea Bwana. Kumbe na wewe wakikusumbua watu, kwambie hilo jibu, macho yangu yamuelekea Bwana, yako yamuelekea Bwana. Tunaona fundisho jingine la mtungi. Mama huyu anatua ule mtungi wake, anauacha pale. Mtungi huu unamaanisha maisha ya zamani, na sisi tunaalikwa tuyaache yale ambayo yalishapita kabla hatujamjua Kristo, tuachane nayo. Namkumbuka kijana mmoja alihangaika sana, aliingia katika uraibu wa madawa kulevya. Basi yeye akaanza, mnavyofahamu madawa kulevya ni kitu kigumu pia kukiacha. Akajaribu mbinu zote za kuacha, kila akijaribu hawezi, kila akijaribu. Basi siku moja akaenda kwa mshauri, na alipelekwa na mtu, akaenda pelekwa na rafiki yake, mshauri wa mambo mbalimbali ya kisaikolojia. Yule mshauri wake siku ya kwanza akapanda kwenye mti, ule mti akaukumbatia hivi akaushikilia, hakuweza hata kuongea naye, akamtazama, naye vipi leo amekuwaje? Lakini ndiyo mshauri huyo, akamwambia waje kesho. Kesho yake wakaenda, akamkuta tena yuko kwenye mti kule, ameushikilia ameukumbatia. Siku nyingine tena akaenda, akamkuta ameukumbatia vile vile. Yule bwana akasirika, sema wewe rafiki yangu, nikwambia nipeleke kwa mshauri, huyu ndio mshauri uliyenipeleka. Kwa hiyo wakajipanga waende wakamtukane. Kweli wakafika siku hiyo waanze kumtusi matusi mbalimbali. Yule mshauri akasema, hapana, sio mimi, maisha haya unayoishi ndio wewe umekumbatia, hutaki kuachilia. Unajaribu kweli kuacha madawa kulevya, lakini umeendelea kuyakumbatia, juhudi zako zinafeli kwa sababu umeendelea kukumbatia. Usiku utakaposhuka, utakapoachilia hilo tawi, mambo yako yatapona. Basi wapendwa, hebu tunaalikwa na sisi hawa wanaume tuliowakumbatia au huo mtungi ambao tumeikumbatia, tuachane nayo ili tupate hizo baraka za Mwenyezi Mungu. Fundisho jingine tunalolipata hapa, mama huyu anafanyika kuwa misionari. Mwanzoni kabisa alikuwa amebeba aibu, lakini mwisho wa siku anabeba Injili. Na sisi tunapokuja mbele ya Yesu kawatangazie watu habari njema, habari njema. Lakini mama huyu pia anauliza kwamba nyinyi Wayahudi mnamwabudu Mungu, na Yesu huko hekaluni Yesu anamwambia saa inakuja mtamwabudu katika roho na kweli. Wapendwa, Yesu ndiyo hekalu lenyewe. Kuabudu kwetu kunapaswa, Yesu ndiyo hekalu lenyewe, ndio chombo cha kuabudia. Lakini chombo hicho ametushirikisha na sisi, hasa kwa sakramenti ya ubatizo. Tulipobatizwa tulipewa Roho Mtakatifu ambaye amemiminwa ndani mwetu kama tulivyosikia kwenye somo la pili. Roho Mtakatifu huyo akatufanya na sisi kuwa mahekalu ya Roho ya Mungu, mahekalu ya Roho Mtakatifu. Basi tunaalikwa na tunaambiwa kwamba ibada ya kweli tunataka kuiishi katika maisha yetu, si tu kuja hapa kanisani, lakini ianzie humu ndani mwetu, tuwe watu wenye moyo safi, mahekalu yetu yawe masafi, tuwe watu wenye moyo safi, ndio kuabudu katika roho na kweli. Roho ni Roho Mtakatifu, kweli ni Kristo mwenyewe ambaye ni njia ya ukweli na uzima. Wapendwa, kuna mafundisho mbalimbali tunayoyapata kwa huyu mama. Tunafundishwa pia kwamba tukimpata Mungu ndio tunapata utajiri. Tukiwa na Mungu tunafanyika kuwa matajiri kweli. Kijana mmoja alienda kuandikisha ndoa kwa padri, na kule kwa padri, padri akamsikiliza, akachukua karatasi moja akaanza kuandika kadiri alivyokuwa anasikiliza yale maelezo. Kila anayosema sifa fulani anaandika. Basi yule kijana padri akamuuliza, "Mchumba wako ana sifa zipi sasa? Ana sifa gani? Labda umependea nini? Kuna vitu gani umeviona vitu vizuri kwake?" Yule kijana akafunguka akasema, mchumba wangu ni mrembo sana. Padri akaandika sifuri kwenye karatasi ile. Sifa nyingine ya mchumba wako, mchumba wangu anatoka familia bora. Padri akaandika tena sifuri. Sifa nyingine ya mchumba wako, mchumba wangu ana mshahara mnono. Padri akaandika tena sifuri. Sifa nyingine, mchumba wangu ni msomi sana, amesoma sana. Padri akaandika sifuri. Sasa huyo kijana aanza kunyong'onyea, aanza kujiuliza, mbona padri kila ninapotaja sifa fulani anaandika sifuri? Akakosa raha. Akataja sifa mbalimbali. Baadaye akaja akataja kwamba mchumba wangu ni mcha Mungu. Padri akaandika moja mwishoni, moja mwishoni. Baadaye akauliza padri, kwa nini umeandika hivi? Padri akamwambia, nilitarajia uniambie kwamba hiyo sifa ya ucha Mungu ingekuwa ya kwanza. Ingekuwa ya kwanza kila kitu kingepata maana. Yaani ukiwa na Mungu kila kitu kinapata maana. Fikiria sasa, padri huyu ameandika labda 06, moja iko huku mwishoni. Izibadilisha moja ianze 06 zifuatie, inakuwa shilingi ngapi? Milioni 1. Inakuwa shilingi milioni 1. Maana yake ni kwamba ukimweka Mungu wa kwanza, kila kitu kwako kinapata maana, kinapata maana. Mama huyu alikuwa amemsahau Mungu, mambo yake yote alikosa maana, ila tunapompata Mungu yale ya kwetu yote yanapata maana. Tunaalikwa na sisi tumweke Mungu awe namba moja. Mtakatifu Agustino anaendelea kutuambia kwamba tajiri, nafahamu mbingu ni hali au mahali. Tumie basi ile ya mahali. Mwenyezi Mungu anapochungulia huko duniani anamtazama tajiri hapa duniani. Kadiri ya Mtakatifu Agustino anasema kwamba tajiri ni yule mwenye Mungu. Asiye na Mungu huyu ni maskini wa kutupwa. Asiye na Mungu. Yule aliye na Mungu ni tajiri, asiye na Mungu ni maskini. Tunaalikwa na sisi tumpate Mungu. Ukiwa na Mungu kila kitu kinaenda vizuri. Ukiwa na Mungu mambo yako yanakaa vizuri, maisha yako yanapata maana. Tena huyo huyo Agustino anaendelea kwamba mioyo yetu haitulii kwingineko isipokuwa inatulia katika Mungu. Tutakapompata Mungu katika maisha yetu tutatulia. Mama huyu alihangaika kutafuta upendo, anaolewa na wanaume watano, anatafuta upendo wa kweli, anatafuta kuthaminiwa, lakini alipompata Yesu akapata kitulizo. Na ndiyo maana anakimbia, anaenda kule mjini, anaenda kuwatangazia wote kwenye ule mji wa Sikari wote, na wao wanapata kumwamini, wanamwamini Kristo. Tena wanasema huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yesu alikaa pale siku mbili, Siku mbili. Kumbe wapendwa, tumpate Mungu. Tukimpata Mungu maisha yetu yanakuwa na maana. Mtakatifu Askofu Mkuu Fulton Sheen anasema maisha yasiyokuwa na Mungu anayafananisha na saa mbovu. Saa mbovu. Saa inakuwa imetulia tu, lakini inapokuwa na betri mle ndani inakuwa inaenda kale kamshale kanazunguka kanazunguka. Sasa ile saa, ile betri, Askofu Fulton Sheen anasema ndio kama Mungu. Mungu anapokosekana kwetu kwenye mioyo yetu, maisha yanasimama, yanakosa maana. Tunaalikwa tumpate Mungu. Ukimpata Mungu maisha yako yanapata maana. Lakini vile vile kama ambavyo tunaimba ule ubeti wa 6 wa Roho Mtakatifu sekwansia, naimba kwamba bila nguvu yako mwanadamu hana kitu, kwake yote anakosa. Bila nguvu ya Mungu, bila nguvu ya Mungu mwanadamu hana kitu, hana kitu, na kila kitu kinakosekana, maisha yanakuwa hayana maana. Lakini tunapompata Mungu maisha yetu yanakuwa na maana. Kumbe leo basi tunaalikwa twende kwenye kisima. Na kisima cha leo ni wapi? Kisima cha leo ni Ekaristi, Ekaristi Takatifu. Twende hapo. Hapo tukienda kwenye kisima kama vile huyo mwanamke Msamaria, tutakutana na Yesu. Yesu alikutana naye pale kwenye kisima pale. Kiumbe anakutana na Muumba. Anapokuja kwa Yesu wa Ekaristi, sisi tulio viumbe, kama Yesu alipokutana na yule mwanamke, kiumbe anakutana na Muumba. Mwanafunzi anakutana na mwalimu wake. Mgonjwa, sisi tulio wagonjwa wa mwili na roho, tunakutana na daktari. Huyu mama alikuwa ni mgonjwa wa roho, akutana na daktari. Maskini wa kutupwa, yule ambaye hana Mungu, tumesema maskini wa kutupwa, anakutana tajiri namba moja, tajiri wa yote. Mwenye kiu anakutana na chemichemi, anakutana na chemichemi. Mnyonge anakutana na mwenye enzi, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Kipofu anapata nuru. Kondoo aliyepotea, huyu mama alikuwa amepotea, anakutana na mchungaji mwema. Na mwenye njaa anapata chakula, bibi harusi anapata mume bora, na asiye na kitu anapata yote. Basi tumombe Mungu leo tujaliwe na sisi hiyo neema, lakini vile vile tuwaombee mama zetu ambao leo wanafanya siku yao ya wanawake, kama ambavyo tunasali kwenye kituo cha 8. Tunaalikwa tuwaheshimu hawa kina mama na tuwaombee vizuri, wasimame katika maadili, kwani wao ni watetea uhai, watetea uhai, na waendelee kutetea huo uhai katika maisha yao na kulinda maadili ya jumuiya na ya jamii yote, dunia nzima. Tumsifu Yesu Kristo.